Wetu, serikali yetu, lakini ukweli rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoapishwa tu kuwa rais, tumeona nguvu kubwa sana ameelekeza kwenye elimu, pengine kwa sababu ni mama, anajua umuhimu wa kulea, na sehemu kubwa ya malezi ya watoto wetu yanafanyika shuleni. Tapeni mfano tu, ameapishwa, haikuchukua muda akasema, watoto wanaenda chuo kikuu, mikopo shilingi ngapi? Akaambiwa bilioni 464 65. Akasema sasa hapo ni wangapi wanapata? Ongezeni zifike bilioni 570 kwa muda mfupi sana akiwa ofisini. Alafu akaambiwa waliochukua mkopo wanapata shida ya kurudisha, kwa sababu kulikuwa na 10% lazima ulipie kwenye mkopo na 6% nyingine ulipie kwenye mkopo. Profesa, unajua wanafunzi wanamaliza wakiajiriwa wanakuta makato makato makato. Akasema nataka tufute hizi tozo. Rais akaagiza tozo kwenye mikopo ya wanafunzi ifutwe. Kwa ile tozo ya 10% Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaagiza ifutwe mara moja na 6% ifutwe mara moja, kutoa wepesi kwa watu waliosoma. Sio hivyo tu, wakati tukiwa na janga hili la Corona, Shirika la Fedha la Dunia likakubali kusaidia nchi zote duniani kutoa mkopo wa bei nafuu sana kwa ajili ya kupambana na tatizo la Corona. Wako watu, ziko nchi zilitumia zile fedha kununua barakoa, kununua sanitizer. Haya, hivyo rais wetu akasema, kwani kinachosababisha Corona ni nini? Kwanza lazima watu wapate maji, kunawa maji, tuliambiwa. Akasema fedha hizi ziende kwenye miradi ya maji. Kingine, msongamano wa watu. Akasema shuleni kukiwa na msongamano wa watu wataambukizana Corona, tujenge madarasa na kadhalika. Kwa zile fedha zilichukuliwa, zimefanya kazi ambayo mpaka leo tunaziona hapa Rombo, chini ya uongozi mahiri wa DC wetu, na nilikuwepo na kupongezwa pale Moshi. Rombo ilikuwa ya kwanza kukamilisha ujenzi wa madarasa 44 yaliyotokana na zile fedha kwa Rombo, na alipongezwa pale mkoani pale Moshi DC wetu kwamba Rombo imekuwa ya kwanza, lakini ilikuwa ni maelekezo ya rais wetu, kwa sababu leo tunaona kama Corona haijaisha, lakini imepungua sana, lakini kwa vyote vile bado madarasa tunayo. Kwa hiyo tumeondoa msongamano, na sisi tupongeze rais wetu sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Tunafurahi na tunalinga na tutampongeza na kumpongeza na kumpongeza kwa kazi hiyo. Na Rombo hilo tumesema tu madarasa 44, tumeanzisha na sekondari nyingine. Nakumbuka wakati nagombea hapa niliwaambia zile idadi ya shule za sekondari alizoziacha Mramba haikuongezwa hata moja kwa miaka 10. Leo tayari tunajenga sekondari Kiungu kule Mamsera, lakini zile sekondari zilizokuwa zimekwama hazijakamilika kama pale Kenya, mheshimiwa, miaka 10 jengo limekaa la ghorofa limejengwa kwa nguvu za wananchi haliishi. Shimbi tumepeleka fedha, ujenzi unaenda unakamilika, na tunafanya hivyo kukarabati mashule nchi nzima ikiwa pamoja na Rombo, kwa sababu ndio maelekezo ya rais wetu. Sasa hii si tusiwachoshe, hebu niwaambie kuhusu elimu. Nafahamu serikali yetu iliamua kuondoa ada mpaka form 4, na mimi najua ada kwa mtu mwingine anadhani ni ndogo sana. Tulikuwa tunaona watu walikuwa wanapata shida, zilivyoondolewa ada mpaka form 4, watoto waliojiandikisha shule waliongezeka sana, ushahidi kwamba kumbe ada ilizuia watu wasiende shule. Na rais wetu alivyokuja ameagiza mwaka huu hii ada ondoeni form 5 na form 6. Kwa watu nyie mtakapoenda form 5 na form 6 hakuna ada, hakuna ada. Kuna gharama kwa sababu lazima ununue uniform. Kwa hiyo si bure, kwa sababu kuna gharama zake, lakini serikali haikusanyi ada kutokana na wewe kwenda shule. Na vile vile Rais wetu aliagiza na hii ada ya mitihani. Sasa ilikuwa lazima ukifika form 6 ulipie mtihani. Yeye form 4 hajalipia kwa sababu ilishaondolewa mwaka 2016. Form 6 ada ilikuwepo. Sasa ondoeni. Serikali italipa ada. Kwa hiyo ada hiyo ya form 6 nayo imeondolewa na serikali mwaka huu rasmi. Na kama nilivyosema, si hivyo tu. Nyie mnaposoma hapa wengine mtaenda mpaka vyuo vikuu. Mikopo ya elimu ya juu imeongezwa. Kwa hiyo ukisoma kwa bidii ukafaulu ukaenda chuo kikuu, fursa ya kupata mikopo imeongezeka. Sisi tumeamua hii mikopo igawanywe kwa haki zaidi. Kwa tumeona timu inapitia kwa miaka mitano iliyopita, mikopo ilikuwa inatolewaje? Kama unahisi ulikosa mkopo wakati fulani, sawa, tuambie. Wanapitia kwenye mifumo, wanaangalia mikopo imegawanywaje, ili aliyepata mkopo awe kweli mtu mwenye haki. Ile mikopo hasa ile 100% inaenda kwenye zile familia ambazo zina mahitaji makubwa zaidi. Hiyo kazi inaendelea, na mwaka huu utoaji wa mikopo tunaamini tutauona unaenda vizuri zaidi, kwa sababu kwanza fedha zimeongezwa. Lakini sio hivyo tu, mwaka huu wanafunzi wanaosoma sayansi wakafanya kidato cha sita sayansi wakafaulu vizuri sana sana, kama wengine mlivyofaulu hapo, tumewapa vyeti na alisema hili ili mnapoenda mjue. Wakafaulu vizuri sana masomo ya sayansi, alafu wakaamua kwenda vyuo vikuu kusoma ama udaktari ama kuwa mainjinia au masomo mengine ya sayansi. Hayo matatu: kusoma sayansi, kusoma uhandisi au kusomea udaktari. Kwa wale waliofaulu sana, sasa umeanzishwa mpango na serikali ya kupewa ufadhili, unasomeshwa na serikali kwa 100% na wala sio mkopo. Utasoma 100% na wala sio mkopo. Wazazi, mmeliona hilo? Mmelisikia? Kwa hiyo nyie mnaomaliza mkisoma sayansi na nyie mnaosoma na mkafanya vizuri sana, mkafanya vizuri sana form 6 mkafanya vizuri sana, unataka kuwa daktari, unataka kuwa engineer, unataka kuwa scientist, unasomeshwa na serikali, gharama zote za kusoma unalipiwa, sio mkopo. Unamwondolea mzazi wako mzigo, unatoa nauli ya kwenda shule, hela za chakula, hela za vitabu. Kwa hiyo ukisoma kwa bidii, mzazi wako unampunguzia mzigo, aendelee kusaidia watoto wengine. Ni utaratibu nchi nyingine duniani wanazo wa kutoa scholarship kwa wanafunzi wanaofanya vizuri sana na masomo yenye kipaumbele. Hakuanza Tanzania, huko hata Uingereza kuna scholarship kama hiyo inaitwa Julius Nyerere Scholarship. Kuna nyingine ilianzishwa na nani, sio kama ipo, ilikuwa inaitwa Museveni Scholarship. Sisi huku watu wakasema hizi scholarship tuziite Samia kwa heshima ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hela hatoi mfukoni mwake. Za serikali tulisema hili jambo bungeni, tukaomba wabunge wakatupa ruhusa, wakapitisha kwamba zitatengwa bilioni 3 kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi wa sayansi waliosoma vizuri sana. Kwa hiyo wadau wengi wakasema tuite Samia kwa heshima ya rais wetu. Kuna watu wanasema mnaita Samia kwani anatoa hela zake mfukoni? Hatoi hela zake mfukoni. Mkapa, Rais Mkapa, Mungu amrehemu, amlaze mahali pema, alijenga uwanja mzuri wa mpira Dar es Salaam. Wadau wakasema kwa heshima yake uitwe Mkapa, kwani alitoa hela zake mfukoni? Mkapa alitoa hela mfukoni? Tunajenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme linaitwa Nyerere. Nyerere alitoa hela mfukoni? Nyerere alitoa hela mfukoni? Hapana, hakutoa. Tuna shule huku Seri huku inaitwa Mramba, kwa heshima alikuwa mbunge wetu Mramba, shule ya serikali. Kwani Mramba alitoa hela mfukoni mwake? Mramba alitoa hela mfukoni mwake? Tuna uwanja wa ndege Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam.
Nyerere alitoa hela mfukoni mwake? Hapana. Ni namna ya kuenzi, na hizi scholarship zinakuwa na majina. Na hii scholarship hii ya kwenda kusoma sayansi inaitwa Samia Scholarship. Samia oye! Hatoi mfukoni mwake, hela zimetolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wamependekeza iitwe Samia, tukataka kwenda kumuuliza, tukasema akikataje, tukasema inaitwa Samia. Au sio bwana? Kwa heshima yake, kwa sababu haya yamefanyika chini ya uongozi wake, na yeye ndiye amekuwa akitoa msukumo tuongeze hela kwa shule na tuongeze hela kwa ajili ya elimu ya. Na hizi hela za Samia Scholarship zinatolewa kwa uwazi na haki. Wewe huji kuomba. Matokeo ya baraza la mitihani yanapotoka, kila mtu anajua wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani kwenye masomo ya sayansi, kwa sababu tunabadilika, kila mtu anaona. Kwa hiyo tuchukua wa kwanza kwenye sayansi, tumefika 640, bajeti imeisha, imekatikia hapo. Majina tumeshaweka kwenye tovuti, kila mtu anaweza kaona. Hakuna cha kupendelea, sio mtoto wa nani. Na huwezi kupiga simu Mkenda hapa mwanangu, majina hayo tumwambie, ukitaka sasa omba. Usiposoma sayansi ukaamua kwenda kusoma masomo mengine ambayo sio daktari, uhandisi na sayansi, ni vizuri, unaweza ukasoma, lakini utapitia utaratibu mwingine, labda kuomba mikopo. Ukiamua kusoma sayansi, uhandisi, udaktari, unasomeshwa na Samia Scholarship, kwa sababu serikali imeamua kuhimiza wale watoto wenye vipaji vizuri sana, wenye uwezo mkubwa sana wasome, tupate na madaktari wazuri, au vipi jamani? Na wahandisi wazuri, au vipi jamani? DC alikuwa anaeleza madaraja na tunahitaji wahandisi, tunahitaji wanasayansi wa kufanya utafiti kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo hali ya Samia Scholarship, nalisema hili mbele ya vijana wanafunzi kuanzia form 1 darasa la kwanza mpaka form 6 wajue ukisoma kwa bidii masomo ya sayansi, ili uendelee kusoma sayansi au uhandisi, udaktari, ukiwa kati wanafanya vizuri sana Tanzania, unapunguzia wazazi wako mzigo, unapewa ufadhili chini ya utaratibu unaitwa Samia Scholarship. Na himiza kwenu wote hapa Maki na Tanzania nzima tuwaone, sio mtoto wa nani, mtoto wa DC hakuna, sio mtoto wa bunge hakuna, mtoto aliyefanya vizuri zaidi darasani. Na uwe Tanzania na ufanye mitihani ya baraza la mitihani. Ukifanya Cambridge tunafurahi, lakini hatutakuchukua kwa kigezo cha mitihani ya Cambridge, tutakuchukua kwa kigezo cha mitihani ya baraza la mitihani kwa ajili ya kupa ufadhili huo. Na hilo kwa kweli limeanzishwa chini ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hatuoni aibu, tunajivunia kuita ni Samia Scholarship. Kwa sababu nimeona watu, baadhi ya watu wanasema oh, ni kujipendekeza. Aha, kujipendekeza. Watu wanasema tuite Samia Scholarship. Chini ya uongozi wake tumeongeza matumizi makubwa ya elimu na fedha zinazidi kuja. Tunajenga VETA kila wilaya ya Tanzania pamoja na Rombo. Sasa watu wasema, wanakuja kumwambia waziri, bwana, sisi tunataka hiyo Samia. Wazazi wanapiga simu, tuite Samia. Wakurugenzi, tuite Samia. Kwani tukatae bwana? Samia oye! Samia oye! Na mtoto akisoma chini ya Samia Scholarship ajue kama ambavyo kuna scholarship ya Nyerere, ukienda Edinburgh, ukiandika wasifu wako CV unaandika nilipata hii, unaonyesha kwamba wewe ulikuwa ni kiboko umepata scholarship nzuri. Kwa hiyo ukimaliza degree yako udaktari, ukiandika cheti chako unasema mimi ni kati ya wale Watanzania waliopata Samia Scholarship, na tunataka tu watu wa Marangu Kitoo wengi wanapata Samia Scholarship, lakini hutapata hiyo Samia Scholarship kwa sababu mbunge wa Rombo ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Utaipata kwa kufanya vizuri darasani tu peke yake, haina upendeleo, haijalishi unatoka wapi. Na sio shule mpaka kata, tumeona vijana wamefanya vizuri, wamezipata hizo. Kwa hiyo wito wangu, nyie mnaoenda kumaliza form 4 mnaendelea, kuna fursa hiyo, mikopo imeongezwa ya kwenda kusoma vyuo vikuu na kampasi za vyuo vikuu zinajengwa sasa hivi mikoa 14 kwa mara ya kwanza itaonja vyuo vikuu. Kilimanjaro tayari tuna chuo kikuu cha ushirika kipo pale Moshi. Kuna mikoa ilikuwa haina kabisa. Tanga kutakuwa na campus sasa hivi ya elimu ya juu. Lindi kutakuwa na campus ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kagera kutakuwa na campus mara ya kwanza kabisa Tabora. Kutakuwa na campus mara ya kwanza kabisa Kigoma. Campus mara ya kwanza kabisa Singida. Awamu ya sita Mikoa karibu yote tutamaliza. Kutakuwa na fursa ukitaka kusoma chuo kikuu karibu na nyumbani, campus hiyo hapa. Kama unataka kusoma chuo kikuu hapa Tanzania, uko hapo unataka karibu na nyumbani kumwona mzazi wako, unasoma hapo chuo cha ushirika Moshi. Kwa hiyo sasa hivi mikoa chungu mzima ukitaka kwenda kusoma unaweza kwenda Dar es Salaam, ni vizuri ukachanganyika na watu wengi. Nenda Mbeya, ni vizuri uchanganyikane, uione nchi. Uking'ang'ania kukaa karibu na nyumbani, kutakuwa na fursa ya kusoma karibu na maeneo ya nyumbani, na hii kwa kweli ni initiative ya serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.